Uko kwa gate na hakuna mtu anakufungulia. Watchman hayuko hapo. Basi ingisha tu mkono hapo ndani ufungue. Ati hadi gate imechomelewa. Kwani huyu watchman ameenda wapi? Hebu kidogo nikuangalilie yeye.
Aya, salale.
Siku hiyo yani nilikuandika kazi ukuje kujifichanga choo.
Wacha makelele, atajua tuko hapa.
Nani huyo?
Kijama kinakaa pepo kiko na kabuti na panga kinataka kunimaliza.
Kwani umevuta bangi ati pepo mchana?
Si hata wewe unaona unashangaa pepo inafanya nini mchana?
Si hivyo nashangaa sasa vitu za kiroho ulitoana nazo wapi? Sasa ulienda kanisa?
Kanisa yetu haikufunguliwa on Sunday, pastor alifunga.
Ah, pastor alifanya nini tena?
Ah, alitoa pepo kwa mshirika na nyaunyo, kumbe huyo mshirika alikuwa mtoto wa chifu.
Kanisa yenyu huwa mnatolewa mapepo na nyaunyo.
Hata alituambia license ya bunduki ndo ngumu kupata, otherwise angekuwa alishatuma wengine wetu tukamshikie kiti miguu.
Eh, hebu badilisha kanisa otherwise pita uende ukafungue gate.
Nani?
Ah, bwana si anko yangu ako hapo anachomekea najua bwana.
Bwana nakwambia huyo si mtu ni pepo, amevaa kabuti na ako na panga, alafu tena eyebrows zinachizia hapa kwa mashavu.
Ni kuchomeka alichomeka akiwa mdogo na panga ni juu ametoka shamba. Pita ukamfungulie.
So hata nyuma.
Sasa hata wewe sasa hata tangu lini pepo ikaumana?
Hey, so ni pepo.
Na si ni wewe umesema ni pepo. Okay, socha nitakuvuta kazi sasa.
Hapo sasa umegusa pabaya,
Wacha niende. Sasa unaenda side gani? Si njia ni
Naendea Biblia.
Utawacha woga pita.
Nataka muniombee. I'm going through a lot of problems. Na ni mimi nilijiletea.